Tayari? Miraji mara moja.
Oya.
E bwana, tumezoea dabi pale Benjamin Mkapa, lakini safari hii kutokana na sababu nyingi zinazosemwa, dabi ipo Zanzibar, ipo Amani Complex pale Zanzibar.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Tuanzie hapo kwanza, dabi kupelekwa kule visiwani Zanzibar.
Sio mara ya kwanza dabi kuchezwa Zanzibar.
Ndio.
Channel sio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Umeona mara nyingi tu dabi inachezwa Zanzibar.
Ndio.
Na ukija kuangalia mazingira ambayo ya Benjamin Mkapa tarehe 1 sio rafiki kwa dabi.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo mchezo mtolewa hapo umepelekwa Zanzibar. Na Zanzibar vile vile nyumbani.
Ni nyumbani kwetu
Ni nyumbani. Si unaelewa?
Sasa
Kwa hiyo mchezo vile vile umepelekwa nyumbani. Simba na Yanga zimezaliwa kule. Kwa hiyo mechi imepelekwa kwa wazazi wao.
Kwa hiyo kwenye asili.
Sasa kwa wazazi wao mechi imepelekwa. Kwani hujui jina la Simba katoa nani? Sikatoa Karume.
Karume.
Sasa
Kwa hiyo mmewapelekea wenye majina yao.
Yanga imezaliwa Zanzibar, Simba imezaliwa Zanzibar. Kwa hiyo mechi imepelekwa nyumbani.
Tukirejea hapo hapo Miraji, miongoni mwa maneno ambayo yanasemwa baada ya mchezo kutangazwa kuwa kule Amani Complex, Simba haina mwendelezo mzuri, haina matokeo mazuri sana inapokuwa pale Amani.
Ndio.
Hili nao unaliona?
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona dabi? Dabi ni mchezo mgumu sana kwenye maandalizi. Nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Ukiwa vizuri nje, ukiwa vizuri ndani, dabi unaamua. Ushanielewa? Huo mwendelezo watu wanaozungumzia, angalia kipindi hicho Simba alikuwa na mazingira gani. Na ukitaka kuona dabi ina mazingira tofauti, ukiacha hii misimu miwili Yanga katufunga mara 6 mfululizo, rudi nyuma ndio utajua dabi ni mchezo wa aina gani. Toa hizi 6, rudi nyuma. Tunaona kabisa Yanga wapo unga wanatufunga.
Ndio,
Tunaona kabisa si tupo unga tunawafunga Yanga. Maana yake dabi ni michezo ambayo mwenzako ukimwahi ndani, ukimwahi nje unapata matokeo. Sijui unanielewa? Sasa mechi imepelekwa Zanzibar. Mimi naamini tukiwa bora tunashinda ule mchezo.
bila kujali matokeo yenu ambayo mlikuwa nayo,
Tukiwa bora nje ya uwanja, ndani ya uwanja tunashinda mchezo. Maana yake nazungumzia nje ya uwanja, maandalizi ya wachezaji kwenda kuwakumbusha umuhimu wa ule mchezo, maandalizi ya viongozi kwenda kupambana wachezaji wawe salama kwenye ule mchezo. Umeona? Benchi la ufundi nao wapo ndani ya uwanja kwenda kuwakumbusha wachezaji majukumu yao, wachezaji wajitoe, tunashinda mchezo. Lakini kama hivyo vitu vipo tayari, kama sehemu moja hatujapata muunganiko, umeona, kwenye kuiandaa dabi, mimi siwezi kushangaa tukiupoteza mchezo
lakini upande wa pili wanaambia si mlicheka wao kuondolewa, mjipange.
hiyo tarehe 1. Sawa, kwa sababu wao wana matokeo mazuri ya mfululizo mbele yetu sisi, wana haki ya kuongea hivyo, sijui unanielewa. Ukija kuangalia huo mchezo ambao unaenda yaani mchezo ambao unaenda kutukutanisha sasa hivi ni ligi ya NBC. Takriban misimu minne wamechukua wao, huu msimu wa 5. Wana haki kuongea hivyo kwa sababu wanatetea kombe lao. CRDB wana haki ya kuongea hivyo kwa sababu wanatetea kombe lao. Lakini mimi nawakumbusha, mbona wasiishi kwa mazoea.
Wasiishi.
Wasiishi kwa mazoea.
Kwa hiyo safari hii mmejipanga, uteja tunafuta.
Tunajipanga kwa sababu bado mechi tunaendelea kujipanga na tunaenda kupambana inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri tu, lakini matokeo mengine yakitokea tutaongelea. Si jambo la mpira, mpira si mchezo wa wazi. Wapi tulifeli, wapi tulifaulu, wapi tupunguze, wapi tuzidishe, si unanielewa?
Ndio.
Ya, lakini wasiishi kwa mazoea. Hata wao wenyewe wanaongea hivyo mdomoni, lakini kwenye mioyo yao wanajua mchezo ni wa aina gani.
Kwa hiyo kile ambacho kinachosemwa watu wasiwe na matumaini makubwa sana, kwa sababu muda wote kinaweza kikabadilika.
Unajua Simba na Yanga sisi ni watani. Umeona? Sasa mwenzako anapokuwa kwenye kilele cha furaha, wewe mwache amalize furaha yake.
Mwache amalize.
Amalize furaha yake. Sasa na wewe kama unahitaji ile furaha, fanya maandalizi na wewe ukamalize furaha yako. Kwa hiyo Yanga wanavyoongea hivyo wana haki. Umeona? Sisi tunapokaa kimya tuna haki. Maanake katuchukua mara 6 mfululizo. Katupiga mpaka ngao juzi tu hapo.
Hiyo
Ana haki ya kuongea hivyo. Ila mechi inaenda Zanzibari, si ndio? Wazanzibari nao tunawapelekea timu yao. Umeona, tunawapelekea. Sisi tumefungwa mara 6 huku, sasa tumekuleteni mara 7 huko.
timu yao, hebu mtusaidie.
Wakatuoneshe tulikuwa tunakosea wapi, kwa sababu tukifungwa hapa Benjamin Mkapa, haki lillahi, mimi nimefunga leo chungu cha kwanza. Mimi napokea simu nyingi sana kutoka Zanzibari, watu wanalaumu.
Kwa nini mara moja mnafanya hivi? Kwa nini hamui makini hivi? Sasa tumewapelekea.
Bwana, mzigo huo wa kwenu.
Yaani tukipoteza dabi katika simu ambazo zinaongoza mimi, yani kuongea na familia watu wanalalamika tumekosea hapa, kwa nini ni hivi? Ni Wazanzibari. Na kwa sababu ndugu zangu, si ndio? Tunapiga stori na wanaumia sana. Wanaumia kama tunavyoumia sisi, tena wao wanaumia zaidi. Kwa sababu mpaka mtu anakupigia simu analalamika, wapi mmefeli, si ndio? Kwa nini mmefanya hivi? Unajua huyo kapata maumivu kuliko hata wewe, si ndio? Sasa mimi nashukuru kwa sababu tunabadilishana mawazo, sasa tumewapelekea dabi.
Umeamua kuwapa
Sasa wao na sisi tutawalaumu huo mchezo tukipoteza.
bwana.
Haya, mmeona? Mmeona? Tumekuleteni moja tu mmeshindwa.
Sisi tulikaa nazo sita
Si tumekaa nazo sita, nyinyi moja tu mmeshindwa.
moja.
Moja tu. Yaani moja tu mmeshindwa.
Unahisi ni sehemu gani ambayo wana Simba zaidi mnatakiwa kuwa bora ili mradi kuhakikisha mchezo huo mnashinda?
Unajua mchezo wa dabi ni mchezo wa maandalizi. Kikubwa viongozi walete muunganiko kwa mashabiki, mona, kwa wanachama, mona. Unajua wanachama ndio wana nafasi kubwa sana kwenye idabi kwa sababu wale wanatoka kwenye matawi na maandalizi kwenye matawi ya nje ya uwanja mimi nayajua. Kwa hiyo viongozi wanavyounganisha wanachama, viongozi wanavyounganisha mashabiki, mona, wanapokuwa kwenye muunganiko wa matawi, haki lillahi, nakwambia mwanangu, kuna kitu kikubwa sana kinaweza kufanyika. Na viongozi vile vile nao wawe na muunganiko kwenye huu mchezo. Ukiacha muunganiko wa viongozi, waunganishe benchi la ufundi, umeona, viongozi waunganishe wachezaji. Maanake tukiwa wote tupo fulu, umeona, tunaongea kauli moja, inshallah mimi nakwambia tunapata matokeo. Lakini angalia dabi za hapa kati tulivyocheza, angalia viongozi hawa wamegawanyika na hawa, mashabiki hawa wamegawanyika na hawa, wachezaji hawa wamegawanyika na hawa, benchi la ufundi huku wanaongea huku hawaongei, yaani tuna vipande vipande. Lakini tukiwa pamoja, viongozi wameunganisha wanachama kwenye matawi, wanawasikiliza na wanawapa nafasi. Hii dabi inakuwaje nje ya uwanja, ndani ya uwanja, nao wanatoa maoni yao, wanafanya maandalizi yao, usijue unaelewa. Mashabiki nao wanapata nafasi, wanatoa maoni yao, umeona, wanafanya maandalizi yao. Viongozi wanafanya maandalizi yao, wanaunganisha benchi la ufundi na wachezaji, wachezaji wanakumbushwa, wanaona maandalizi yetu sisi. Haki lillahi, mimi nakwambia tarehe 1 tutafurahi.
Kwa tarehe 1 mwanangu kitaumana pale Amani Zanzibar.
Unajua mimi naamini tukiwa tunaongea kauli moja, Yanga tunamchukua.
Kwa hiyo shida ni kauli moja tu.
Kauli moja, kauli moja. Ukiangalia si dabi nyingi tumepoteza, tulikuwa tuna kauli mbili tofauti. Kweli mimi nakwambia michezo mingi si mikubwa. Wasi umeona Champions League hapa. Champions League sisi tumetolewa makusudi au sisi wenyewe tumejitoa makusudi?
Na unasema
Haiwezekani mashindano ya Champions League kiongozi mkubwa anaenda mpaka redioni anakwambia baadhi ya viongozi wa Simba wanafurahi matokeo mabovu. Sasa kama anaongea neno hilo anaficha kodi na anaongea, yani anaongea kwa unyenyekevu, kwa sababu ile kwa unyenyekevu baadhi.
naamini
Umeona? Wewe unavyotarajia ana mangapi ya kuongea nyuma ya pazia? Unapitaje kwenda robo finali wewe?
uwezi.
Uwezi. Sasa hata Yanga kama tu atuwe pamoja tumfunge Yanga.